Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah. Baada ya kumsikia ndugu yangu, rafiki yangu, sahibu yangu Sheikh Walid alotupa mazuri na kutueleza ambayo kwamba yatatunufaisha katika maisha yetu, japo ni mafupi, lakini ni mafupi yaliyotimia, na hii ndio uzuri wa watu waliosoma. Vikao kama hivi ni katika vikao vya kheri kama tulivyosikia hapa, na katika jumla ya kheri yake na katika jumla kwa vikao hivi ni vizuri, ni kwa yoyote atakayetoka hapa akiulizwa watoka wapi, atasema natoka Maulidini, bila kurudi nyuma. Lakini ukitoka kule kwengine kule ambao kwamba hapatajiki, ukiulizwa watoka wapi, utasema natoka kule. Wapi? Kule. Wapi? Huwezi kukutaja kwa ajili hapatajiki, si pazuri. Lakini nani leo atatoka hapa aonane na yoyote barabarani amuulize watoka wapi, asimwambie natoka Maulidini? Hii ni alama moja kwa hili ni jambo zuri kwa ajili kila mmoja hujifakhiri nayo. Wewe ukitoka nyumbani kwako umejipamba, umevaa kanzu nzuri, umejipaka mafuta mazuri, waja kuwa mzuri, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ukifika hapa wayaona yote mazuri, waisahau dunia, hamu za kuondoka, dhiki za kuondoka, kwa ajili wamtaja bwana huyu ambao kwamba astahiki kutajwa kila wakati. Na ukimtaja bwana kama huyu mambo yote hutengea. Al-Imam Ali bin Muhammad asema dhikrul habibi wa man yuhibbu sururi indi bihi saluhat jami'u umuri. Kwa ajili ya Mtume Muhammad mambo yangu yote yamekuwa mazuri. Hawa ndio walikuwa na dhauki na mahaba na shauki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Idha dhakarnahu fil masmar yatibu sama, sema tukimtaja katika majlis, yale majlisi huwa mazuri, yapambika kwa kuwa tumemtaja bwana mzuri Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama tulivyojipamba majalisi yetu kwa Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu azipambe nyoyo zetu kwa kumpenda Mtume Muhammad, na yeye Mwenyezi Mungu amjalie atupende kama sisi tunavyompenda. Katika maneno ya al-Imam Ali al-Habshi kumueleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kasida yake ambayo kwamba tazitoa ya Rabbi salli ala Muhammad, eneo sigha ya kwanza na ya pili na ya tatu, al-Imam Ali al-Habshi, matamshi matatu, manake kasida tatu za kumswalia Mtume. Moja ya koma kwa be, moja ya koma kwa kaf na moja ya koma kwa kaf. Sisi tumeizoea ya Rabbi salli ala Muhammad ashrafi badrin fil kauni ashraf, na kuna nyingine ya Rabbi salli ala Muhammad ma laha fil ufqi nuru kawkab. Eneo sigha nyingine ya Rabbi salli ala Muhammad ma laha fil ufqi lam'u bariq. Na zote husomwa kutegemea na munasaba, yasoma lini, yasoma na wakati gani. Katika hii sigha ya kwanza ya B, al-Imam Ali al-Habshi alimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa nyingi. Katika jumla ya sifa aliyomsifia bwana Mtume alimwambia ya Rabbi salli ala Muhammad al-Fatih al-Khatimi al-Muqarrab, ya Rabbi salli ala Muhammad al-Mustafa al-Mujtaba al-Muhabbab. Alimsifu kwa sifa kama hizi, na kila sifa ni darasa ya kumweleza Mtume, lakini tutazieleza kwa ufupi ili baada yake tupate mengi yaliyokuwa mazuri.
Alimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa ya kwanza, Al-Fatih. Mtume ni mwenye kufungua sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Al-Fatih kwa jina la Mtume ulamai wamweleza kwa masala mengi sana kwa nini Mtume kuitwa Al-Fatih. Na katika jumla ya walioyaeleza ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kiumbe cha kwanza alichoumbwa. Yeye ndio ufunguo wa kila aliyeumbwa, naye ni Mtume Muhammad. Na katika kitabu Sahih Simtu Durar ukienda mbele utaipata hadithi ya Jabir na hadithi nyingine. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni Al-Fatih kwa kila lilokuwa zito, kila jambo gumu na zito, mfunguzi ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukiona mambo yoyote yamekutatiza, rejea kwa Mtume Muhammad, kwa ajili Mtume Muhammad yeye ndiye Al-Fatih, alikuja kufungua kila kheri, akaja akafunga kila shari. Ndio katika hadithi yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, inna minan nasi mafatiha lilkhairi maghaliqa lisharri wa inna minan nasi mafatiha lisharri maghaliqa lilkhairi fatuba liman ja'alahu Allahu miftahan lilkhairi mighlaqan lisharri. Wawailu mpaka mwisho wa hadithi. Mtume asema katika watu kuna watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewajalia ni ufunguo wa mambo mazuri ya kheri na ni kufuli ya mambo ya shari, na kuna watu Mwenyezi Mungu amewajalia ni ufunguo wa mambo ya shari, ni kufuli ya mambo ya kheri. Manake kuna mtu ukionana naye wewe utaona raha, wajua tu huyu ni mtu wa kheri. Na kuna mtu ukionana naye tu utajua huyu ni mtu wa shari. Ule uso tu ukimuona utajua huyu uso ni wa shari, na uso wazungumza. Ile uso tu ukiuona, kuna nyuso nyingine ukiziona unaziona na nuru, na nuru, idha ruu dhukira Allah. Lakini kuna nyuso nyingine ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amezitaja katika Qur'ani, nasiyatin kadhibatin khatia. Ukiziona tu utajua huyu amekuja kunidanganya huyu, lakini kubali udanganywe, ende zake, uepukane na shari lake. Na kuna nyuso za kheri, ukiziona waziona baraka tu, ukimwona utamsifu, utajua huyu mtu ni mtu mzuri. Ndio kuna watu ambao kwamba ni ufunguo wa mambo mazuri, akiingia pahali ni baraka, akiingia kwenye mji ni baraka, akikanyaga pahali hukanyaga kwa baraka, na akiondoka huondoka na mazito yote, hukubakishia baraka pahali pako. Na katika bwana wa watu hawa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuingia pahali ila aliingia na baraka, na hakutoka pahali ila aliacha baraka. Na kisa cha Halima Saadia yatosha kuwa ni ushahidi. Mtume ni Al-Fatih hapa duniani, amekuja kutufungulia mambo mazuri, ama kesho akhira usiulize. Hakuna mtu ambaye kwamba atakuwa na ufunguo mzuri kesho akhira kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kesho siku ya Kiyama ndio atatufungulia mlango wa pepo. Yeye mwenyewe katika hadithi yake asema, thumma ati aljanna fa astaftihu, kisha nitakuja peponi nitake kufunguliwa. Fayaqulu alkhazinu man anta, Khazin akanambia wewe ni nani? Atamwambia ana Muhammad, mimi ni Muhammad. Khazin akamwambia umirtu alla aftaha li ahadin qablaka, nimeamrishwa nisifungue mlango huu mpaka wewe ndio ushike ufunguo uje ufungue huu mlango. Sallallahu alayhi wa alihi. Ikiwa leo Safiri na kuandika katika majumba, katika misikiti, katika madarasa, katika sehemu, huu umefunguliwa na huyu, hii imefunguliwa na huyu, hii imefunguliwa na huyu, pepo ikafunguliwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kila mmoja sisi aitamani kwenda katika ile pepo. Mwenyezi Mungu atutie chini ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Yeye Mtume ndio ufunguo wa kila kitu, na ukitaka jambo lolote rejea kwa Mtume Muhammad. Ndio wale ulamai katika mmoja ni Al-Habib Al-Qutb Ali bin Muhammad Al-Habshi, katika sala yake ya kumswalia Mtume asema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah. Kwa kuna rehema yoyote ya Mwenyezi Mungu waitaka, ufunguo wake ni Mtume Muhammad. Adada ma fi ilmi llah salatan wa salaman daimaini bidawami mulki llah. Na katika waliosifu Mtume kwa kuwa ni ufunguo ni salatul Fatih, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa. Kila lilofungika rejea kwa Mtume litafunguka. Kila lilofungika rejea kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume atalifungua. Katika sifa aliyosifu moja ni al-Fatih, Muhammad al-Fatih. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao kwamba ni ufunguo wa kila kitu. Kisha al-Khatim, Mtume ni wa mwisho, na tei ima bifathi tai au bikasri tai, waweza kusema al-Fatih, al-Khatim au kasema al-Khatam, na kila moja ina maana yake. Mtume ndio wa mwisho, wa mwisho kuja, kuntu awwala nabiyina fil khalqi wa akhirahum fil ba'th. Yeye katika kutumiliza ni wa mwisho, lakini katika kuumbwa ni wa kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La nabiyya ba'di, Mtume sema hakuna mtume baada yangu. Yoyote alodai utume baada ya Mtume Muhammad, huyo ni mrongo. Na kumezuka wingi, kina Musailimatul Kadhabu, Sajahu Tamimia, kina Al-Aswad Al-Anasi, kina nani, wamekuja watu wengi wakadai utume na urongo wao, na kila anayedai utume alikuja na urongo wake, kila mmoja na urongo wake. Mmoja alidai utume akachukuliwa akapelekwa kwa mfalme, akaambia alama yako kwa kuwa wewe ni mtume nini? Akasema mimi alama yangu naweza kulala na mke wa mtu leo akapata mimba akazaa leo leo. Mtume wako lakini sharti awe mke wa mtu, sio yoyote. Na hata huyu alama ya utume namna gani hiyo? Akamwambia waziri wake, umemsikia huyu? Akamwambia nimemsikia. Haya, sasa umthibitishie kuwa ni mrongo, hebu mpe mke wake. Akamwambia mimi nimemwamini, wewe simwamini. Kila alokuja na utume kuja na urongo wake, wengine hushikwa, wengine. Mmoja alishikwa alidai utume, kashikwa na maskara akapelekwa kwa mfalme, wewe ni mtume? Akamwambia yeye. Umetumilizwa na nani? Akamwambia hata sijui, kabla kutumilizwa askari wako amenishika, huyo ako karibu na kutumilizwa kanishika. Akamwambia hal anta mursal? Akamwambia la, ana muqayyad. Masala marefu haya. Akamwambia hal anta mursal? Akamwambia ana muqayyad, nimetiwa sijatumilizwa. Kwa hivyo watu wengi walikuja wakadai utume tangu wakati wa mtume mpaka baada ya mtume, lakini mtume asema hakuna mtume baada yake, yeye ndio mtume wa mwisho, na kila atakayekuja lazima awe chini ya bendera ya mtume. Hata Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina assalatu wassalam atakapokuja atakuwa chini ya bendera ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo yeye ni al-khatim alohitimisha, au al-khatam, yeye ndio muhuri wa mitume. Baada barua kuandikwa haithubutu mpaka itiwe nini? Muhuri. Ile muhuri ndio kuthubutisha kuwa hii barua ni ya ukweli. Sasa mitume wote waliotangulia mwisho wake ni Mtume Muhammad ndio al-khatam. Fa'ala labina, katika hadithi nyingine ile.
Sehemu iliyobakia ndogo ndiyo mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndio mtume wa mwisho. Na katika sifa ya tatu alomsifu al-Imam Ali bin Muhammad al-Habshi, mtume alisema al-muhabbab sallallahu alaihi wasallam, mtume mwenye kupendwa, alopendekezwa. Hakuna kipenzi kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi ni mwenye kumpenda Mtume Muhammad, na bahati kubwa ni yule atakayependwa na Mtume Muhammad. Alipokwenda al-Isra wal Mi'raj, Mwenyezi Mungu alimnadia Mtume Muhammad akamwambia, ya Muhammad, wataka nini? Mtume hakuomba. Katika alama ya akili ya mtu ni kutoomba, kama tulivyosikia hapa, ni kutoomba. Sangine yale maneno yako hupata mingi kuliko kule kuomba kwako. Hata mtu ukifanya kazi, wewe mfanya kazi, ukaenda kumfanyia mtu kazi nyumbani, akitaka kukulipa mwambie angalia chochote utapata kingi, angalia chochote. Lakini ukisema utakacho utapunguziwa. Utaka shilingi 10,000 utakwenda mpaka 2,000, uchukue uende zako uondoke. Lakini angalia chochote bwana, hapa ni kwangu mimi, mimi si wa kukulipa wewe, na huku ataka pesa, lakini katika zile kuzitafuta zile pesa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa kwa Mwenyezi Mungu, amwambie nini Mwenyezi Mungu? Amwambie nataka nini Mwenyezi Mungu? Amwambie ittakhadta Ibrahima khalila wa Musa kalima wa Isa ruhan, kama ilivyokuwa katika hadithi ya Isra na Mi'raj. Baada kuyasema yote hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimnadia akamwambia, waqad ittakhadhtuka habiba. Wote hao niliwapa sifa hii na hii na hii, lakini wewe ndiyo kipenzi changu, wewe ndiye ninaokupenda. Na hii masifa ya habib ni kubwa ambayo kwamba haina mfano wake. Kwa hivyo Mtume amependwa na Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amependwa na ulimwengu mzima, na kila mwenye imani ya hakika ampenda Mtume. Na mahaba ya Mtume yakimuingia mtu kwenye moyo wake, huwa uko tayari kufa, lakini asiyakose mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuna watu wamepata bahati kupendwa na Mtume sallallahu alaihi. Wewe si wapenda, lakini kuna watu wamepata bahati nao wapendwa na Mtume, na hawakupendwa ila kwanza wamependa. Na katika mmoja alopendwa ni Mtume ni Sayyidina Anas, naam, Sayyidina Muadh. Sayyidina Muadh bin Jabal huyu alipata shahada kutoka kwa Mtume. Mtume alimwambia, ya Muadh, inni uhibbuka. Hebu fikiria kauli hiyo kama uliambiwa wewe na Mtume, ya Muadh inni uhibbuka, ewe Muadhi, mimi nakupenda. Wataka nini wewe baada ya kupendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Lakini akamwambia jambo akilifanya kama natufundisha sisi, wana wewe ukitaka kupendwa na Mtume fanya hili, fala tada dubura kulli salatin taqul allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni. Usiache kila baada ya swala kuileta dua hii, kama yatufundisha sisi. Ukitaka Mtume na wewe akupende baada ya swala usiache kuleta dua hii. Kitu kidogo eh? Hata nukta fulani haichukui, lakini unapata usalama na mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi hii ndio hadithi inaitwa almusalsalu bilmahabba, alhadithu almusalsalu bilmahabba. Manake tangu kwa Mtume mpaka leo kuna watu wameipokea hadithi hii, kila aloipokea alimwambia mwenzake inni uhibbuka. Mwenyezi Mungu atutie katika mahaba ya Mtume. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kumpenda Mtume, na Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tupendwe na bwana wetu Mtume Muhammad, ili kesho siku ya Kiyama tufufuliwe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuambiwe almaru ma'a man ahabba. Afwan, pengine kurefusha. Sasa Alhabib Said Jafar yeye ndo atatumalizia wa kitabu miskun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.